Mpendwa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya mwongozo wa kujifunza Biblia, ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu tujifunze pamoja. Hii ni Machi 11 mwaka wa 2024. Katika usomaji wa Biblia kwa mpango ni Yeremia 43. Katika hii siku ya Jumatatu, mada inasema uombeeni Yerusalemu amani. Mwandishi anasema soma Zaburi ya 122 aya kwanza hadi ya 5. Ni nini hisia za waabudu wanapowasili Yerusalemu? Wanatumaini kupata nini huko Yerusalemu? Zaburi ya 122 inaeleza msisimko wa mahujaji walipofika Yerusalemu. Safari za kwenda Yerusalemu zilikuwa matukio yenye furaha wakati watu wa Mungu walipoungana mara tatu katika mwaka ili kufanya ukumbusho wa wema wa Mungu kwao wakati uliopita na sasa. Kumbukumbu la Torati sura ya 16 aya 16. Yerusalemu ulikuwa kitovu cha maisha ya taifa kwa sababu ulikuwa na ushuhuda kwa Israeli. Zaburi ya 122 aya 4 na viti vya enzi vya hukumu. Zaburi ya 122 aya 5. Ushuhuda kwa Israeli unarejelea patakatifu ambapo nyakati fulani paliitwa hema ya ushuhuda. Hesabu sura ya kwanza aya 50, na ilikuwa na sanduku la ushuhuda Kutoka 25 aya 22. Viti vya enzi vilivyowekwa kwa ajili ya hukumu vinaelezea mfumo wa kimahakama katika Yerusalemu. Samueli wa pili sura ya 8 aya 15. Hivyo, hija ilikuwa ni wakati ambapo mtu angeweza kutafuta na kupata haki. Uaminifu kwa Mungu na kutoa haki kwa watu havikupaswa kutenganishwa kamwe. Soma Zaburi ya 122 aya 6 hadi ya 9. Ombi kuu la watu wa Mungu ni nini? Kuomba kwa ajili ya amani ya Yerusalemu kunaleta baraka za Mungu juu ya mji huo na wakazi wake, na kunawaunganisha watu waabuduo na kusababisha amani kuenea kati yao. Zaburi ya 122 aya 8. Yerusalemu ungeweza kuwa mji wa amani ikiwa tu amani ingekuwepo kati ya Mungu na watu wake na kati ya watoto wa Mungu mwenyewe. Hivyo, sala kwa ajili ya amani ya Yerusalemu inatoa wito kwa watu wa Mungu kuishi kwa amani na Mungu na wao kwa wao. Katika amani ya Yerusalemu, watu watasitawi. Zaburi ya 147 aya ile ya 12 hadi ya 14. Zaburi hii inatufundisha kwamba maombi kwa ajili ya usitawi wa jumuiya ya imani yanapaswa kuwa mada kuu ya maombi ya watoto wa Mungu, kwa sababu ni watu wa Mungu wenye nguvu na wamoja pekee wanaoweza kutangaza habari njema za amani na wokovu wa Mungu kwa ulimwengu. Yohana Mtakatifu sura ya 13 aya 34 na 35. Kuombea amani ya Yerusalemu bado ni fursa na wajibu wa waumini kwa sababu kunadumisha tumaini la ujio wa wakati wa mwisho wa ufalme wa Mungu wa amani, ambao utajumuisha sio tu mji wa Yerusalemu bali ulimwengu mzima. Isaya sura ya 52 aya 7, Isaya 66 aya 12 na 13 na Ufunuo Yohana sura ya 21 hadi 22. Ni njia zipi za kivitendo ambazo tunaweza kujitahidi kupata amani kati yetu kama ndugu sasa? Na kwa nukta hiyo ndio tunafikia tamati ya tafakari ya masomo ya mwongozo wa kujifunza Biblia. Mungu akubariki na karibu tena.